Putin ataka Warusi kufanya mapenzi kazini nyakati za lunch break kuongeza kasi ya kuzaliana. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameripotiwa kuanzisha mpango mpya wa kukabiliana na kupungua kwa kiwango cha watu wanaozaliwa nchini Urusi, Metro.co.uk limeripoti. Sera hii isiyo ya kawaida inahimiza raia kufikiria kufanya mapenzi wakati wa mapumziko ya kazi. Kiwango cha uzazi nchini humo kwa sasa ni watoto 1.5 kwa kila mwanamke, chini ya kiwango cha 2.1 kinachohitajika kwa utulivu wa idadi ya watu, jarida la Economic Times kutoka nchini India liliripoti. Katika mpango huo, Putin anasema uhifadhi wa watu wa Urusi ndio kipaumbele chetu cha juu zaidi na cha kitaifa. Hatima ya Urusi inategemea ni wangapi kati yetu tutakuwa. Ni swala la umuhimu wa kitaifa. Kupungua kwa idadi ya watu kumechangiwa na kuhama kwa zaidi ya raia milioni 1 wachanga kutokana na mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Waziri wa afya nchini humo anaripoti kuunga mkono wazo hilo, akipuuza ratiba za kazi nyingi kama kizuizi. Unaweza kupata watoto wakati wa mapumziko, alisema, akijibu wasiwasi kuhusu muda mrefu wa kufanya kazi. Mbali na sera hii, hatua nyingine zinatekelezwa ili kuongeza kiwango cha kuzaliwa. Huko Moscow, wanawake wanapewa ukaguzi wa bure wa uzazi. Mbunge Tatiana Butiskaya amependekeza waajiri kufuatilia na kuripoti kiwango cha kuzaliwa vya wafanyakazi ili kuongeza watoto wanaozaliwa kila mwaka. Katika eneo la Chelyabinsk, wanawake wanapewa motisha wa kifedha kwa mtoto wao wa kwanza na upatikanaji wa utoaji mimba unazuiwa. Pia kuna ada ya juu ya talaka na takwimu za umma na viongozi wa kanisa kukuza familia kubwa. Rais Putin pia ameamuru upanuzi wa jeshi la Urusi. Anapanga kuongeza idadi ya wanajeshi 180,000 na kufanya jumla ya wanajeshi kufikia milioni 2.38 na wafanyakazi hai milioni 1.5. Hatua hii inafuatia ongezeko la awali la wanajeshi tangu kuanza kwa uvamizi wa Ukraine mwaka 2022 kwa lengo la kuimarisha usalama wa taifa hilo. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.